Dunia inabadilika kwa spidi kubwa sana na utumiaji wa cash unazidi kupungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa maana hiyo, jitihada zozote za kudigitize economy activities kwa kweli ni jambo muhimu sana. Na kwa leo hapa sisi katika kufanya wateja wetu badala ya kutumia kadi ambayo ni hapa ndani peke yake, wale wateja wanaohitaji kadi ambazo zinawawezesha kutransact nje ya Tanzania, kuweza kufanya transaction kwa kutumia Visa, ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya launch hiyo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya milestone kubwa sana katika mageuzi ya benki hii, ambapo zamani ilikuwa inajulikana ni benki ya watu wa kawaida walala hoi, lakini bado wateja hao sisi bado focus yetu ni kubwa, tunaendelea kuwahudumia, lakini vile vile as the bank transformed na kuwa universal, tuna sasa target vile vile wateja wa kati pamoja na wateja wakubwa na wale ambao watahitaji kutransact internationally. Na jinsi uchumi unavyoendelea kubadilika wa nchi yetu, utalii unavyoendelea kukua, ni muhimu sana tuwe na hizi mechanisms ambazo ni za Visa, ambapo wateja wetu na wale wafanyabiashara walio kwenye sekta hiyo wanaweza sasa kufanya transaction kwa kutumia system ya Visa. Na kwetu sisi kwa kweli, when it came to the point ya kuchagua nani partner, Visa ndio the largest company katika haya mambo ya payment za kimataifa. Na kwa kweli tunafarijika kuwa part of them na tunawashukuru kwa kweli kwa kuja kuhudhuria kwenye uzinduzi huo. Rai yangu ni kwamba dunia inakwenda kwa spidi kubwa sana, na ule mfumo wa zamani wa kufanya kila kitu kwa kutumia cash, kwa kufanya malipo kwa kutumia cash, kutumiana hela kwenye mabahasha, huo muda umepita. Of course kuna transformation nyingi ambazo zimefanyika kupitia M-Pesa na mobile money and the company, lakini kwa wale ambao wanataka kutransact kimataifa ni muhimu sana kupata huduma hizi za Visa kama ambazo zinatolewa na benki yetu.
I believe all the ingredients are here for Tanzania to become a digital economy. The ecosystem is ready. We see an active interest of all the partners within the payment system, whether banks or telcos, heavily investing. And we also see a regulator that is strongly supportive. And what is commendable in Tanzania, it's looking at how everyone comes together and tries to solve for the local requirements, the local problem, and they really try to provide solutions that are going to solve for the local needs. And that is really commendable. Yes, I believe the ecosystem is ready. It's extremely important for organizations like Visa. Our vision is to ensure that we bring payment to everyone everywhere in Tanzania. And our approach to that is to bring our technology, to bring our security, to bring our services. And it's extremely important to partner with our clients locally so that we can build what is the right product for the populations, for the government, and for the businesses in Tanzania.
3. Your hands, ladies and gentlemen. And unveiling the Popote card, ladies and gentlemen. Tanzania Commercial Bank introduces Popote.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia Tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changsheng Tires, kwa uhakika wa safari zako.